Yanga we! Kwa niaba ya Secretariat ya Young Africans Sports Club nitumie fursa hii tena kuwashukuru sana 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 wanachama, wapenzi na mashabiki wa Yanga pamoja na waandishi wa habari ambao tumekuwa nao kuanzia mwanzo wa zoezi letu mpaka mwisho wa zoezi letu. Mengi mazuri ameshasema rais wetu Engineer Hersi Said. Mimi sina cha kuongezea, lakini ninachosisitiza ni kwamba haimaanishi kwamba tunapofunga hapa sisi tunaondoka. Hapana. Tumekubaliana na media department tuendelee kubaki kuendelea kusajili wanachama, kwa sababu mmesikia ofa aliyoitoa Engineer Hersi Said kwa wanachama kwamba kwenda mbele zaidi tiketi zote za mechi za kimataifa kwa maana Champions League, wanachama waliojisajili na kulipa ada watapata punguzo la 50%. Hii tunataka mjitokeze kwa wingi, mjaze uwanja ili kusudi yule Mwarabu ajue kwamba kuna timu huku Tanzania inaitwa Young Africans. Mwisho kabisa nipende kutoa shukrani zangu kwa Ally Kamwe na idara yake nzima ya wanachama na mashabiki kwa kuendelea kuwa na ubunifu kama huu ambao umeufanya kwa ajili ya maendeleo ya klabu yetu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana sana, msiondoke, muendelee kubaki kujisajili, lakini kwa ambao mmeshapata supu mjue kwamba bado kuna ng'ombe watano ambao Ally Kamwe atajua tunawafanyaje. Tutagawa hata nyama. Asanteni sana jamani.
Asante sana Simon Patrick, na amegusia kitu kizuri. Ng'ombe walioliwa leo ni nusu ya ng'ombe tuliokuwa nao. Kwa hiyo kama wanafikiri tumemaliza, bado hatujashiba. Tumetoka kwenye supu, insha Allah mipango ikiwa sawa tutakwenda kwenye ubwabwa. Tutakuja tena hapa, tutapika pilau, tutakula ubwabwa. Ng'ombe si wa kwetu? Ng'ombe ni wa kwetu, asitupangie mtu jinsi ya kuwatumia. Tutaitana na chama hapa, tutakuja tena kula ubwabwa. Idara nyingine muhimu ambayo nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza sana ni jeshi letu la polisi. Polisi wako wapi bwana? Wapo kwa mbali kule. Bwana, polisi Young Africans tunawashukuru sana kwa ushirikiano ambao mmeuonyesha kutoka asubuhi. Wanachama, makofi mengi kwa jeshi la polisi. Ndugu zetu wameamka asubuhi, wamekuja hapa, hawajatubugudhi na lolote, wamekaa sio wametuingilia, bali wametulinda tufanye shughuli zetu. Sisi tumekutana hapa na jeshi la polisi limehakikisha kutoka mwanzo mpaka mwisho jambo letu limekwenda kwa amani zaidi. Kwa hiyo jeshi la polisi tunashukuru sana. Lakini pia tusiwe wachoyo. Tuwapongeze sana sana mashabiki wa Makolo ambao wamekuja kunywa supu. Tuwapongeze kwa sababu wametusaidia pia na wao kutuma ujumbe mkubwa Afrika kwamba Tanzania Kariakoo Derby ni zaidi ya dakika 90. Sisi hawa ni jamaa zetu, ni ndugu zetu, wengine ni wake zetu, waume zetu, wapo humu humu kwenye hizi timu. Kwa hiyo yaliyotokea Novemba 5 hayajatutenganisha. Sisi Yanga tumeshinda, tuna jukumu la kuwatania na wao wana jukumu la kuvumilia. Na kuja kwao leo kujumuika kwenye supu na wanayanga kwenye foleni mkawa mnawapisha watangulie, mmeonyesha pia ukomavu mkubwa na jinsi gani mnauenzi utani wa jadi. Jipigieni makofi pia wanayanga. Kwa hiyo niwaambie watani zetu ambao mmekuja, supu mliokunywa kwa lugha nyingine itawatokea puani mzunguko wa pili. Mmekuja tumewapisha, mmekuja mmekula chapati 5 na supu zetu. Mzunguko wa pili hii itawatokea tena puani. Maana zikifika 10 sasa mtakuja na familia zenu. Bwana, nimefurahi leo hapa nimemuona jamaa mmoja ambaye ni Simba amekuja na mkewe ambaye ni Yanga, na hawa watu hawakuagana nyumbani. Yaani mume alitoka kajifanya na kwenda kutembea, mke naye akamlia timing, mumewe alipotoka naye akatoka, wamekutana kwenye foleni ya supu. Kwa hiyo baada ya kukutana kwenye foleni ya supu, kuulizana maswali mawili matatu, Mwisho ikabidi sasa wanyweshane supu. Hiyo ndio Kariakoo Derby. Na huo ndio upendo tunaoutaka. Sisi Yanga tusiwe mashabiki wa hovyo wa kuwafanyia fujo watani zetu kwenye matukio yetu. Tukikutana nao sehemu kama hizi, tukikutana nao viwanjani, lazima tuelewe sisi ni familia moja. Sisi tunatenganishwa dakika 90 tu za ushindani, lakini Kariakoo Derby asili yake ni utani wa jadi. Sisi kama Simba ikiwa haipo, tutamfunga nani goli 5 tunywe supu? Lazima tuiombee Simba idumu miaka mingi, tuendelee kupata ng'ombe wengi. Simba sababu tulimfunga 5 KMC, kapigwa 5 JKT, hamna hata mtu aleta sungura hapo. Lakini kafa mnyama 5, ng'ombe 10. Kwa hiyo maana yake tunavyoendelea kumwombea uhai mrefu huyu mtu, ndio ng'ombe wengi wanazidi kuongezeka. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans, neno langu la mwisho kwenu, mechi ya Disemba 2 dhidi ya Al Ahly ipo mikononi mwenu. Watu ambao wanafikiri mmekuja hapa tu kusherehekea wajue kwamba wanakosea sana. Sisi tumewaita hapa leo kuwakumbusha kwamba tulipotoka ni pagumu, ila tunapokwenda ni pagumu zaidi. Kama kuna mwana Yanga anaamini baada ya kumkanda Kolo goli 5 shughuli imeisha, afute hayo mawazo. Sisi malengo yetu ni kwenda kufanya vizuri michuano ya kimataifa, ligi ya mabingwa, tufike fainali na ikiwezekana tuwe klabu ya kwanza kumletea rais wetu Samia ubingwa wa Afrika hapa. Sasa malengo hayo hayawezi kufikia baada ya kumkanda Kolo goli 5 tu. Hapana, tutakuwa tunajidanganya na sisi wenyewe wana Yanga, kwa sababu huko mbele wanaojua zaidi ya huyu Kolo wako wengi. Kwa hiyo huyu tumemtumia tu kama daraja la kujiandaa na mchezo wa Disemba 2. Narudia kuambia wanayanga, mechi ya Disemba 2 iko mikononi mwenu wanachama na mashabiki wetu. Mlivyofanya ya kufanya mzunguko wa 9, timu yetu imekuwa tishio. Kafanyeni mara 1000 yake, Mwarabu aje afe Benjamin Mkapa. Mshikamano ambao mmeuonyesha mpaka tumekuwa tishio kwenye mzunguko wa 9 ya ligi, nendeni mkaungane zaidi, Mwarabu aje afe Benjamin Mkapa. Hii mechi nimetoka kuambia watu ina ushindani sehemu mbili. Wenzetu walicheza na Mwarabu wakafeli kujaza uwanja, wakafeli pia kushinda. Waitangaza sold out, ikawa sold out ya mchongo. Sasa hii mechi ina mechi mbili. Mechi ya kwanza ni sisi wanayanga kuionyesha Afrika kwamba sold out yetu sio ya mchongo. Sisi tutajaa kweli Benjamin Mkapa, si ndio? Si ndio wanayanga? Mechi ya kwanza si kushinda, ni kuionyesha Afrika Kolo ni janja janja. Sisi tutakwenda kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa mapema na tutahakikisha tumependeza kwa ajili ya kuishangilia. Tukishamaliza hapo tunaongoza 1-0. Mechi ya pili sasa ndio inawahusu kina Maxi. Na Maxi kadri anavyozidi kuona watu wanakuwa wengi uwanjani ndivyo wanavyozidi kumvuruga. Yaani katika mambo Kolo walikosea Jumapili iliyopita ni walivyojaa, alafu wakawa wanashangilia kwa sauti. Maxi akajiuliza hawa kina nani? Wametoa wapi nguvu? Wana Yanga wamekaa. Maana baada ya kurudisha goli moja wakaona kama wamerudisha goli 1000. Maxi akamwambia Aucho, kuanzia sasa hivi pasi unayopata lete hapa, mengine niachie. Alivyoachiwa Maxi ni kilio mpaka leo. Tuna watu kweli kweli. Tuna wachezaji ambao mwana Yanga unaweza kwenda kwenye page ya SportPesa ukaweka kibunda chako hata cha kodi, Yanga anashinda hii mechi na ukawa huna wasiwasi. Ukatembelea SportPesa ukatia kibunda kile, bwana Yanga anashinda hii mechi na ukawa huna wasiwasi. Tuna wachezaji wazuri kwenye kila idara, golini mpaka mwisho. Na hapa golini wenzetu ile mechi walimtoa mtu Mloganzila, wakamwachisha sindano, wakamleta Benjamin Mkapa.
Kilichotokea yule kijana sasa hivi ndio anashikilia rekodi ya kuwa goalkeeper aliyefunga magoli mengi zaidi Tanzania msimu huu. Kosa kubwa alilofanya yule kijana ni kukimbia sindano. Lakini kwa sababu yule ni kijana wetu na analiwakilisha taifa nyakati nyingine, ile timu ina magolikipa watano msimu huu, kama mlikuwa wamesajili magolikipa watano. Kwa sisi wana Yanga, kwa huruma tuliokuwa nayo kwa yule kijana, rasmi tunatangaza tumeyagawa yale magoli kwa magolikipa wao wote watano. Yule mgonjwa wa sindano achukue moja, yule bwana mdogo wa kutoka toka achukue moja, Mwarabu naye achukue la kwake. Tunataka yule kijana asijisikie vibaya. Sasa hivi amerudi aendelea na doze, kia asijisikie vibaya. Tumezigawa zile tano, kila mmoja abaki nayo. Tunao wachezaji wazuri ndugu zanguni ambao wanatupa kiburi cha kuamini tuna uwezo wa kushinda mechi popote pale. Tarehe 24 mwezi huu tutacheza mechi ya kwanza ya hatua makundi Algeria. Tutacheza mechi ya kwanza ya hatua ya makundi Algeria. Uzuri wa Algeria, habari zetu wanazo. Ni timu tu tofauti, lakini wataambiana. Hawa Belouizdad watawaambia wale wenzao na hawa watawaelezea. Sisi sasa hivi level tuliofikia, tuna uwezo wa kuondoka Tanzania na tukawaambia tunakwenda kupambana kushinda hii mechi, na nyie mkaamini. Uongo kweli? Uongo kweli? Tuna uwezo wa kuambia tunakwenda Algeria na tutarudi kwa furaha. Kwa hiyo tarehe 24 mchezo wetu wa kwanza, wana Yanga ambao mtabakia nyumbani, endeleeni kuiombea dua timu yenu. Na hapa kama kawaida, hapa niliposimama patafungwa big screen kwa ajili ya kutazama huo mchezo kama kawaida. Na ninazungumza na wenzetu wale wanaofanya big screen. Mechi inaweza ikawa saa ngapi? Saa nne, saa moja?
Saa 4.
Saa nne. Kwa hiyo kuanzia saa 1 mkifika hapa tutaweka marudio ya Novemba 5 ili msijisikie upweke. Msikae kinyonge. Wakati tunasubiri mechi ya kwanza ya Champions League Yanga tukicheza hatua makundi saa 4, saa 1 kutakuwa na marudio ya Novemba 5. Na mtashangilia vile vile. La kwanza wakisawazisha tutasikitika. Alafu tutaendelea na mvua. Kwa hiyo tarehe 24 wana Yanga, nendeni majumbani kutoka hapa. Jueni mna jukumu kubwa la kuwaombea dua wachezaji wetu, kuwaombea dua viongozi wenu, kuhakikisha tunaanza vizuri michuano hii. Msimu uliopita tulianza vibaya, tulifunga goli 2 ugenini. Mnakumbuka eh? Tunisia. Tulivyorudi hapa vichapo vilitembea tukaongoza kundi. Msimu huu Mwenyezi Mungu akitujalia malengo ambayo tuko nayo, tukaanze vizuri hii michuano. Lakini siri ambayo ipo kwenye hatua makundi wana Yanga ni uwanja wa nyumbani. Yaani tunakwenda Algeria, tunatamani kufanya vizuri, lakini nawaambia siri ya kufanya vizuri kwenye hatua makundi ni Benjamin Mkapa. Tukishindwa kuchukua alama 9 Benjamin Mkapa, shughuli yetu itakuwa imeishia hapo. Lakini kwa timu tuliyokuwa nayo, kwa kocha tuliyekuwa naye, insha Allah alama 9 kwa Mkapa zinapatikana. Sisi tunaye kocha ambaye akikutazama mara mbili mara tatu kinachofuata msiba. Tunaye kocha ambaye akikutazama mara mbili mara tatu kinachofuata ni msiba. Kwa hiyo wana Yanga, tarehe 2 Disemba wachezaji wetu, kocha wetu anahitaji kuwaona Benjamin Mkapa. Msimu huu bado hamjamfurahisha Gamondi. Yeye anawapa raha, ila nyie bado hajaiona full house ya Benjamin Mkapa ikiwa kijani na njano. Leo hii tukiwa wote hapa, tumuahidini Master Gamondi. Uwanja utajaa ujai? Uwanja utajaa ujai? Na hapa niliposema master nimekumbuka mbali.
Kuna watu baada ya kushinda shinda nao wakaanza kumuita kocha wao master. Hivi ninavyozungumza na nyie, yupo tayari Brazil, anapalilia palilia bustani pale nje. Shughuli shaisha. Ukithubutu kujiita master, umeisha. Kwa hili liwe onyo pia kwa atakayekuja. Maana yake kinachelewesha saa hizi kutangaza kocha mpya ni waibie siri wana. Unajua sisi viongozi wa Yanga vifua nao hatuna. Ndio shida yetu, friji mabovu. Kila kocha wanayemfuata anawauliza Yanga anafundisha nani? Wanamwambia Gamondi, kocha anakula nyoya. Kila wanayemuingia, bwana sisi fulani tunataka kuja kufundisha Tanzania. Nani mpinzani wenu? Wanaambiwa Yanga. Yupo nani? Master Gamondi, nyoya. Nani anapenda fedhea? Hakuna mwanadamu ameumbiwa shida. Kwa hiyo wanateseka kutafuta kocha kwa sababu kila kocha anayetafutwa akikumbuka kipara cha Gamondi jasho linamtoka. Kwa hiyo wana Yanga, ahadi tulioitoa hapa tukaitimize Disemba 2 inshallah. Umekuwa utaratibu wetu Young Africans kwenye mechi za kimataifa kuzipa jina la mchezaji. Tulianza na Maxi, tukaja na Stephane Aziz Ki, na mechi hii ya Al Ahly itakuwa na mchezaji pia ambaye tutampa. Nani? Tulieni, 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 tulieni. Wenzetu baada ya kuona tunakwenda na wachezaji nao wakaiga. Wakaremba tu mwandiko kutoka siku ya mchezaji wakaita mgeni rasmi. Hivi ninavyozungumza na nyie, mgeni rasmi wao amemaliza dozi zake Muhimbili. Alivyokuja kichwa kichwa tukampokea kichwa kichwa. Kamaliza dozi yake, sasa hivi yuko salama. Anaulizwa unataka tena ugeni rasmi? Amekaa kimya. Kwa hiyo tunaamini heshima yetu sasa itabaki pale pale. Masuala ya kubrand mechi kwa wachezaji ni kazi ya Yanga, usiingilie. Hujui kwa nini tulianzisha, isije ya kutokea puani, achana na hilo wazo. Hiyo ni kazi yetu sisi, tunajua. Tunajua tukisema hii ni Max Day, tunamfanyaje Max akande watu. Tunajua sisi. Ukiiga hospitali. Yaani ukiiga tu moja kwa moja hospitali. Kwa hiyo wana Yanga, Disemba 2 nimewaambia hapa na itakuwa kauli yangu kutoka leo. Hii mechi ni ya kwenu. Hii mechi ndiyo mechi ya kwenda kuionyesha Afrika ukubwa wa wanachama wa Yanga. Jana rais ametuambia amekutana na rais wa FIFA hapa. Kamwambia na ile clip rais wa FIFA akauliza, je, zenu sio kijani na njano? Maana yake kutoka sasa hivi watakuwa wanatufuatilia wale. Na hawatafuatilia timu peke yake, watafuatilia mpaka sisi wanachama tunafananaje viwanjani. Kwa hiyo Disemba 2 akija shosti yake jirani huyu. Tunamfahamu? Huyu shosti yake jirani, na sisi tunamwambia kabisa live, kama wako wataalamu wa Kiarabu wamwambie, mechi ya Kolo alikuja na mapipa mawili, mechi yetu aje na mapipa 10. Sisi tuna kazi naye. Huyu shosti yake jirani ndio tumfanye daraja la kuionyesha Afrika, kwanza ubora wa timu yetu, lakini namba 2 ubora wa mashabiki wetu. Tukijaa Benjamin Mkapa, Waarabu wataondoka na hadithi isiyosahaulika. Hawatatusahau maisha yote. Tushawafunga hapa. Lakini Disemba 2 nataka tuifanye iwe special. Kwa sababu saa hizi najua jirani atakuwa ameshampa shosti wake taarifa. Bwana, mimi nimekwenda nimechukua hamsa. Kwa hiyo jiandae. Sasa huo umbea umbea huo ndio sisi tukadili nao. Tuhakikishe mechi hiyo tunajaa Young Africans Benjamin Mkapa wote. Alafu unapigwa mwingi sana. Alafu tukiondoka tunaondoka tukiwa tumeshinda hiyo mechi. Kuna raha sana tukipendeza tukajaa alafu tushinde hiyo mechi. Kauli yangu ya mwisho kwenu, hii mechi ipo kwenu. Sema mechi ipo kwetu. Kutoka hapa kuwa balozi, mwambie shabiki mwenzako wa Yanga Disemba 2 hii mechi ni ya kwetu. Tiketi zitaanza kuuzwa siku ya Jumanne, yani kesho kutwa. Yani hataki kuchelewa.
Umeelewa? Au leo usiku wa manane.
Ndio.
Taanza kuuzwa Jumanne. Lengo letu ni kwamba tiketi ziishe mapema. Ikifika muda wa Disemba 2 kuelekea kwenye mechi, Disemba 1 kuelekea kwenye mechi huko, tiketi ziwe story yake sio hiyo. Muda huo kwa sababu tunafanya jitihada za kumleta hapa mkali wa Tabu Ley aje kuimba live Benjamin Mkapa. Siniangalie kwa roho mbaya, atakuja. Tabu Ley atakuja Disemba 2, mechi na Al Ahly, tutakuwa Benjamin Mkapa, kazi yetu kuitikia tu la. Yaani kuitikia la. Yeye aimbe, si namsubiri pale kwenye la. Atakuja hapa. Kwa hiyo kutoka pale mwishoni mwishoni tuwe tunajiandaa tu. Kama Tabu Ley tumpeleke kwa Zombi akarekodi, tumpe Diamond, tumpe Harmonize, tumpe Rayvanny, tutachagua sisi wana Yanga. Aimbe na nani? Ataimba kilugha chao na sisi kitaimbwa kilugha chetu. Muhimu neno Yanga lisikosekane. Hata kama ataimba cha kwao, Yanga ataje. Kwa hiyo hizo furaha zote zitakamilika kama tiketi zitawahi. Hatuwezi kuwa tunashughulika na kuandaa burudani alafu tiketi hazijaisha. Tutaacha hilo jambo.
Kazi imeisha hiyo.
Tiketi zikimalizika mapema, mnatupa nafasi viongozi wenu kuiandaa hii shughuli vizuri kwa ukubwa wake. Mtakuja kupata burudani Disemba 2. Mimi nawaahidi hili. Mkitekeleza jukumu lenu, tiketi zikaisha mapema, Disemba 2 ni zaidi ya mechi. Tutapata burudani kubwa Benjamin Mkapa. Asanteni sana. Mwisho, mkurugenzi amegusia mbakie, muendelee kujisajili. Na hapa nakumbusha pia ofa ambayo uongozi wa Yanga chini ya Engineer Said umeitoa. Watu wote ambao wamejisajili kuwa wanachama wa Yanga na una kadi yako ya Yanga na umeshailipia mwaka huu, mechi hii ya Al Ahly wewe utapata punguzo la 50% ya tiketi ukiwa na kadi yako ya Yanga. Yaani maana yake tukitangaza kiingilio ni 5,000 mzunguko, wewe utaingia Benjamin Mkapa kwa shilingi 2,500. Shai kutokea wapi? Hii ni kwa wana Yanga pekee, wanachama wewe. Tunataka mtembee mkiwa mnavimba mitaani kwamba hii mechi kubwa, mimi ni mwana Yanga na kwenda kuiangalia kwa buku 2,500. Si ndio bwana? Kwa hiyo kutoka sasa hivi watu wa Kilinet wapo hapa, CRDB wapo, NMB wapo. Tujisajili tuwe wanachama, tunufaike na ofa hii. Litakuwa jambo zuri. Tunafika Benjamin Mkapa tarehe 2. Ikifika dakika ya 5 tunatoa kadi zetu juu. Namna hii tunaionyesha Afrika kwamba hawa ndio wanachama wa Yanga. Kwa hiyo msinivunje moyo wana Yanga. Niwaombe hii discount ya 50% muichangamkie.
Kazi umemaliza.
Jangwani hapa ndiyo mahala pekee ambako discount inapatikana. Ukiwa na kadi yako kuanzia siku ya Jumatano nafikiri utakuja hapa makao makuu, unaonyesha kadi yako, wanahakiki kwenye mfumo, wewe ni mwanachama hai, unatoa 2,500 yako, unachukua ticket, unakwenda kuitunza nyumbani. Yanga oye! Yanga oye! Asanteni sana.